Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la Afya Duniani la bashiri watu robo bilioni barani Afrika wataambukizwa virusi vya korona katika kipindi cha mwaka mmoja. Madereva wa malori wa Tanzania wazungumzia masaibu wanayokutana nao wakijaribu kuvuka mipaka.
Hata ukiendesha gari ukipita kwa raia wa Kinyarwanda anachukua nguo yake akiziba.
Janga la korona lasababisha Ethiopia kuahirisha uchaguzi wake wa baadaye mwaka huu uliokuwa ukitajwa kuwa wa kidemokrasia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Zaidi ya watu milioni 1.5 duniani kote wamepona baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Hata hivyo, kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins, watu 300,000 wamefariki dunia baada ya kupata COVID-19. Tutaimulika Afrika kwa karibu zaidi baadaye, lakini taswira iliyoko kwa sasa ni kuwa kuna zaidi ya wagonjwa 75,000 barani humo na zaidi ya vifo 2,500, vingi vikitokea Algeria na Misri. Duniani, kama nilivyokudokeza hapo awali, watu waliopoteza maisha ni zaidi ya 300,000. Taifa la Iran limetangaza kuwa idadi kubwa zaidi ya maambukizi katika kipindi cha mwezi mmoja. Zaidi ya watu 2,000 wamethibitishwa kuambukizwa katika saa 24 zilizopita. Nchi hiyo imekuwa ikilegeza masharti taratibu yaliyowekwa kujaribu kudhibiti virusi. Mataifa mengine duniani pia yamekuwa taratibu yakilegeza vikwazo mbalimbali vilivyowekwa. Australia ni moja ya mataifa hayo, ambapo katika jimbo lenye watu wengi la New South Wales, migahawa na maduka pamoja na hoteli sasa zinaweza kufunguliwa na kuhudumia wateja hadi 10 kwa wakati mmoja, lakini wakizingatia nafasi baina yao. Australia imetangaza vifo chini ya 100 vilivyohusishwa na korona na serikali inataka kuibua tena uchumi wake. Wakati huo huo, nchini China ambapo janga hili lilianzia, dalili za mwanzo za hali ya uchumi kutengemaa zimeanza kuonekana. Kwa mujibu wa takwimu rasmi, uzalishaji viwandani umekuwa kwa karibu 4% mwezi uliopita. Awali sekta hiyo ilishuhudia mporomoko mkubwa. Viwanda vimekuwa vikifunguliwa nchini humo wakati vikwazo vikiondolewa kwa hatua. Hata hivyo, mauzo ya rejareja bado yako chini. Jijini New York, Marekani, sheria ya kusalia majumbani imeongezwa muda hadi pengine tarehe 28 mwezi huu. Majumba haya ya kuonyeshea michezo ya kuigiza yatasalia kufungwa hadi mwanzoni mwa mwezi Septemba. Haifahamiki shule lini zitafunguliwa. Kwingineko, Zanzibar imepata mashine ya kupimia virusi vya korona. Rais wa Zanzibar aliagiza Wizara ya Afya kufanikisha upatikanaji wa mashine ndani ya miezi mitatu. Mashine nyingine mbili zinatarajiwa kupatikana muda wowote kutoka sasa. Idara ya Habari Maelezo Zanzibar imesema mashine zitafungwa Unguja na Pemba. Mashine iliyopatikana leo ina uwezo wa kutoa majibu ndani ya saa 8 kwa vipimo vya watu 96. Wakati huo huo, madereva wa magari ya kusafirisha mizigo yanayotoka Tanzania wamekwama kuingia nchini Rwanda na kulazimika kuweka kambi katika mpaka wa Rusumo kwa zaidi ya juma moja. Madereva hao wanasema wamekuwa wakinyanyapaliwa wanapoingia nchini Rwanda kwa madai kuwa wao ndio wanachangia kusambaza virusi vya korona. Humphrey Mgonja anatuarifu zaidi.
Kila siku Watanzania wana korona. Je, kwa nini wanakuja kwetu kwenye korona na wenyewe wabaki kwao?
Siku kadhaa zilizopita, video hizi zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ni madereva wa magari ya mizigo ya Tanzania wakionekana kutunushana misuli na madereva wa Rwanda ili wasiingie Tanzania kwa kile ambacho alikiita ni kulipiza kisasi. Zaidi ya juma moja, madereva hawa wa Tanzania wamepiga kambi katika mpaka huu wa Tanzania na Rwanda, wakilaumu kuwekewa masharti magumu kuingia nchini Rwanda, na hata waliofanikiwa kuingia wanasema wamekuwa wakinyanyapaliwa kwamba wao ndio wanaingiza virusi vya korona nchini Rwanda.
Anakuja raia kama mimi ni wa kawaida tu, anaokota jiwe ananiambia corona, rudi kwenye gari. Ina maana tayari kila Mtanzania anaonekana ameathirika na ugonjwa wa corona. Sawa bwana. Hata ukiendesha gari ukipita kwa raia wa Kinyarwanda anachukua nguo yake akiziba.
Mgogoro huu umeleta gumzo na hata kuibua mjadala bungeni, huku wabunge wa Tanzania wakiitaka serikali kuchukua hatua za haraka ili kutafuta suluhisho la kudumu.
Madereva wa Tanzania na magari ya Kitanzania kwenda kwenye hizi nchi, inaonekana kama sisi ndo tunaongoza kuwa na korona dunia nzima, lakini wao kuja Tanzania hakuna masharti. Inafika mahala watu wanaona labda wajichukulie sheria mkononi.
Baadhi ya madereva wanasema jitihada za serikali sio za kuridhisha katika kutafuta suluhisho la mzozo huo, lakini kwa upande wa serikali wanasema wanashughulikia kupata ufumbuzi.
Tukae pamoja na wenzetu upande mwingine, tuone kama tulivyofanya kwa wenzetu wale wa Burundi, ili tuone namna gani tunayatatua kwa pamoja. Pamoja na changamoto hizi, kama ni Mnyarwanda anakwenda hivi, tuache aende. Tunaelewana? Hatujafunga mpaka bado. Ngoja nikwambie.
Rwanda hutegemea kwa kiasi kikubwa bandari ya Dar es Salaam katika shughuli za usafirishaji. Hivyo huenda nchi hizi zina umuhimu mkubwa wa kutatua tatizo hili ili kunusuru mtikisiko wa kiuchumi unaoweza kutokea pande zote mbili. Humphrey Mgonja, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo pamoja na taarifa nyingine za janga la corona unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, virusi vya corona vinaonekana kuenea kwa kasi ndogo barani Afrika ikilinganishwa na sehemu nyingine duniani, lakini makadirio mapya kutoka ofisi ya shirika la afya duniani iliyopo Afrika yanaonyesha maambukizi huenda yakaongezeka. Kwa mujibu wa ripoti hii mpya, watu 250,000 barani Afrika watapata maambukizi ya virusi vya korona katika kipindi cha mwaka huu wa kwanza ikiwa ugonjwa huu hautadhibitiwa. Idadi ya watu karibu milioni 5.5 wanakadiriwa kuhitaji kupokea matibabu hospitalini na hivyo kulemaza vituo vya afya ambavyo tayari vinapata wakati mgumu kutibu magonjwa kama malaria, kifua kikuu na virusi vya ukimwi. Ripoti hiyo pia inakadiria kuwa watu takriban 200,000 watapoteza maisha. Idadi hii ya vifo ni kidogo, ni kasi ndogo ya maambukizi ikilinganishwa na jinsi kasi na vifo iliyoonekana katika mataifa ya Marekani na Ulaya. Lakini wanasayansi hawa wanafikiria kwamba watu wengi barani Afrika watanusurika na vifo kutokana na ugonjwa huu, kwani bara la Afrika lina idadi kubwa ya vijana, huku idadi ya wanaofariki inaongezeka ni miongoni mwa nchi zenye watu wazee. Aidha, Afrika pia haina viwango vya juu vya watu wenye unene wa kupindukia. Na kuzungumzia zaidi utafiti huu uliofanywa na shirika la afya duniani na kuchapishwa katika jarida la BMJ, tunaungana na Daktari Hilary Kipruto akiwa Harare. Hilary ni msimamizi wa taarifa za kiafya za WHO, pia alihusika katika kuandaa ripoti hii. Karibu sana Dr. Kipruto. Mpaka sasa Afrika imefanikiwa kuepuka idadi kubwa ya maafa kama ilivyobashiriwa wakati ugonjwa huu unaingia, na ukilinganisha na sehemu nyingine duniani. Inakuwaje mnatoa sasa takwimu hizi ambazo unaweza kusema ni za kutisha? Mlizipataje?
Takwimu hizi ambazo tumezitoa ni matokeo ya utafiti tuliofanya kwa ustadi na tulizifanya kusaidia nchi zetu za Afrika ili hizi nchi zetu zipate kuweka mikakati ya kusitisha hizi maambukizi ya ugonjwa.
Naam. Ukitizama Dr. Hilary, kama nilivyosema mwanzoni, virusi hivi wakati vinaingia walibashiri kwamba Afrika itaathirika sana, lakini kama tunavyoona maambukizi ya Afrika na vifo ni kidogo ukilinganishwa na bara Asia na Ulaya. Inakuwaje kwamba ubashiri huo haukufanya kazi na sasa mnakuja na huu mwingine?
Nafikia kwa sababu kama vile unavyovijua ni kuwa hii ugonjwa ilianza Uchina na ilipatia muda nchi za Afrika kuweka mikakati ya kusitisha huu ugonjwa. Kama vile unavyojua ni kuwa nchi nyingi za Afrika zilianza kuweka zile mikakati ya kufunga abiria za ndege, kuweka mikakati ya kuanza kupima watu, kutenga watu ili hizi maambukizi isienee kwa jamii.
Na mnatumia mbinu zipi kutizama takwimu hizi na kutoa, kwa sababu si mara ya kwanza WHO inatoa makadirio na si mara ya kwanza inatoa makadirio na takwimu za kutisha kama hivi.
Nafikiri kile ilicho muhimu Salim, ni kuwa hizi takwimu ambazo tumezitoa ni kuwa hizi ndio takwimu ambazo utaziona kama maambukizi ya jamii yataanzishwa. Inamaanisha kuwa nchi haitakuwa na ile uwezo wa kujua kuwa Huyu mtu ameambukizwa na nani. Utakuwa unasikia kuwa hizi maambukizi zimeripotiwa katika wilaya hii, katika tarafa hii, katika wilaya hii.
Naam.
So hii ni kusema kuwa ni zile kiwango ya juu sana ambao utaziona kama mikakati ama kama nchi hazitaweka mikakati ya kusitisha hizi maambukizi.
Naam.
Na zile mipangilio ambazo zimewekwa ni kuwa nchi lazima iwe na ule uwezo wa kupima watu wale ambao wamepatikana wawe na wakiwa na ugonjwa watengwe, na pia wale watu ambazo pia ni wako karibu na huyu mtu pia waweze kutengwa, na wale ambao wamekuwa na ugonjwa waweze kupata tiba.
Naam. Dr. Kipruto, tunaona mara nyingi sana hasa kwenye magonjwa yanapotokea, na mfano mzuri ni COVID-19.
Yeah.
Takwimu, ubashiri mwingi unafanywa zaidi kwa kutizama Afrika, haifanywi hivyo Asia na nchi za magharibi. Kwa nini?
Nafikia vile umesema kwa taarifa yako ya hapo awali ni kuwa eneo la Afrika ziko na kama vile unaona watu ambao umri mdogo wako wengi, mambo maambukizi zingine kama ile mambo ya unene pia ziko chini, na kile ambao nafikia ni muhimu sana ni kuwa taifa nyingi za Afrika zilianza kuweka mikakati hapo awali ya kusitisha.
Dr. Kipruto, lakini mimi swali langu zaidi linaonyesha ni kama vile mnaionea sana Afrika kutoa mifano na kutoa takwimu kama hizi za kutisha.
Kama Bwana Salim vile nimekueleza ni kuwa hata ukiangalia hizi takwimu, Afrika itakuwa na maambukizi ya chini zaidi kuliko nchi zingine kule nje. Na hii ni venye nimekueleza, hizi ustadi ambao tumefanya ni kuwa zile mikakati ambazo zimewekwa na hizi takwimu ni za hasa kusaidia nchi zetu kuweka mikakati, kufanya planning, kuweka mikakati iwe isikuwe kuwa tufike zile maambukizi zimekuwa established katika community.
Naam. Sawa sawa. Dr. Hilary Kipruto, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Harare nchini Zimbabwe.
Asante.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Janga la virusi vya korona limelazimisha Ethiopia ambayo ni ya pili barani Afrika kwa idadi kubwa ya watu kuahirisha uchaguzi wa kihistoria wa bunge mwezi Agosti. Uchaguzi huo ungekuwa wa kwanza chini ya waziri mkuu Abiy Ahmed alianzisha mabadiliko makubwa na kuahidi uchaguzi utakaozingatia demokrasia. Lakini Ethiopia imeshuhudia ongezeko la ghasia za kikabila na kidini tangu Abiy kuingia madarakani. Tupate taarifa zaidi.
Huu ni wakati ambao bunge la Ethiopia lilipoidhinisha kuahirishwa kwa uchaguzi wa wabunge mwezi Agosti. Tayari hali ya hatari inaendelea kutokana na janga la virusi vya korona na kuna masharti makali kuhusiana na mikutano ya kisiasa. Kwa raia wengi wa Ethiopia, uchaguzi ungelikuwa ndio kilele cha mageuzi ya kisiasa ambayo ilianza mwaka 2018 wakati Abiy Ahmed alipofanyika waziri mkuu. Sasa baadhi ya makundi ya upinzani yanaamini kucheleweshwa uchaguzi ni njia ya kunyakua madaraka.
Possibility of transition to democracy is very slim.
Kulikuwa na matumaini makubwa, matazamio sana. Matumaini hayo sasa yanafifia. Uwezekano wa mabadiliko sasa ni finyu. Watalitumia bunge na bunge la majimbo ambalo wana wingi wa wawakilishi kupitisha uamuzi wa kuendeleza muda wao wa uongozi, na wakifanya haya, kuvitumia vyombo vya kisheria kujiongezea muhula na kuitumia hali ya hatari na janga katika kuuvamia upinzani, kubana shughuli za kisiasa na kuzifanya shughuli hizo kuwa ni za kihalifu.
Hata kabla ya janga la COVID-19 kulikuwa na malalamiko ya ukandamizaji. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kama Amnesty na Human Rights Watch yaliarifu juu ya kukamatwa kwa waandishi na wapinzani.
Fairly sort of prevalent complaints of harassment from a number of different locations.
Kuna malalamiko ya unyanyasaji wa wapinzani pia, na hayo ni kutoka kwa wapinzani wa sehemu mbalimbali na sio tu kutoka chama kimoja au eneo moja.
And again, that was from a fairly diverse part of opposition actors, not just from one party or one region. But these were allegations of arrests, measures being taken to prevent offices being opened or rallies being held, these kind of intimidation tactics, which did suggest that the opposition had some legitimate complaints that not all was being done to prepare the ground for a free and fair election.
Haya yalikuwa ni madai ya kukamatwa, hatua za kuzuia ofisi kufunguliwa, mikutano ya hadhara kufanyika, mbinu za vitisho ambazo zinaashiria kwamba upinzani ulikuwa na madai halali, na hayo hayakufanyika kwa misingi ya kuandaa uchaguzi huru na wa haki.
ወጣ ማለት ዝንባሌ የታየበት ውይይት ማድረግ ጠቃሚ ጊዜ እየጠፋ ነው።
Waziri Mkuu hivi majuzi alishauriana na baadhi ya viongozi wa upinzani na kurudia tena ahadi ya uchaguzi wa kidemokrasia ulio huru na wa haki baada ya tatizo hili.
ተገን አድርጎ የማፈን ሳይሆን ያን በትክክል ማስፈጸም ላይ ነው ስምምነት ጎልቶ የሚታየው።
Kuna shutuma kwamba kutokana na hatua ya hatari, serikali inawakandamiza watu na kukiuka haki za binadamu. Ningelisema ni kinyume kabisa.
ይሄ ሁላችሁም በቀላሉ የምትገነዘቡት ጉዳይ
Wakati mwingine ninapotembea huwaona watu wakitembea hapa na pale wakikumbatiana, na ni kama hakuna hali ya hatari, ni kama hakuna janga.
ምናልባት እናንተን በሚመለከት በተለየ መንገድ የሚፈጠር በደል ካለ ከዚህ ቀደም እንደምናደርገው መነጋገር፣ መወያየትና ማስተካከያ ማድረግ ይቻላል።
Swala jema sio kutumia amri hii katika kukandamiza, lakini kile kinachokosekana ni namna ya kuitekeleza vyema.
Hata ikiwa ina idadi ndogo ya maambukizi yaliyothibitishwa, janga la virusi vya korona inaelekea tayari limeathiri sana siasa za Ethiopia. Peter Musembi, BBC.
Nchini Yemen watu wengi wamepatikana na ugonjwa wa COVID-19, lakini Umoja wa Mataifa unaonya kuwa virusi hivyo vinasambaa sana bila kutambuliwa. Mfumo wa afya wa Yemen umegubikwa na vita katika nchi hiyo. Zuhra Yunus anatuarifu zaidi.
Watu hapa hawana uoga tena na risasi. Wamejifunza kuishi na vita, njaa na kipindupindu. Na sasa kuna tishio jingine, tishio ambalo limeathiri nchi zilizoendelea duniani, virusi vya korona. Nchini Yemen, muathirika wa kwanza wa COVID-19 alitangazwa Aprili 10. Tangu wakati huo, watu wengi walioambukizwa wametambuliwa nchini kote, ambapo nusu ya vifaa vyote vya afya viliharibiwa na vita. Hospitali ya Kuwait bado inafanya kazi. Inasemekana kuwa ndio yenye vifaa bora huko Sanaa yenye kuweza kupokea wagonjwa wa COVID-19. BBC imepata fursa ya kupaona. Muuguzi Samira anajua namna virusi hivyo vilivyo hatari katika mfumo wa afya ulio dhaifu sana.
Hii hospitali ndiyo kituo kikuu cha kupokea wagonjwa wenye virusi vya korona. Tuna vitanda 16 vya wagonjwa mahututi. Tukiwa na mlipuko, hivi vitanda vitatosheleza vipi? Tutapokea wagonjwa 16 tu wa mwanzo, lakini baada ya hapo itabidi wagonjwa hao tuwakatalie.
Kuna mashine 200 tu za kusaidia kupumua kwa takriban watu milioni 30. Vuguvugu la Wahuthi lenye makao yake makuu kaskazini mwa nchi hiyo limetangaza maambukizi ya watu wawili tu na kifo kimoja huko Sanaa. Lakini vyanzo vyetu vya habari vinatuambia hali ni mbaya zaidi na kwamba kuna wagonjwa chungu nzima wa COVID-19 pamoja na vifo huko Sanaa peke yake. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa virusi hivyo huenda vinasambaa bila kutambuliwa huko Yemen. Wakati kuripoti kuhusu virusi vya korona kumepigwa marufuku na serikali, video kama hizi zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku sehemu mbalimbali nchini humo kukiwa na jitihada ndogo sana kupambana na kuenea kwa ugonjwa huo. Katika baadhi ya maeneo misikiti na masoko imefungwa, lakini kwengine kumejaa pumoni. Katika kituo hichi cha karantini, wahudumu wa afya wanaenda mbio kujiandaa na hofu ya kujazana kwa wagonjwa wa COVID-19.
Kuna ghorofa moja tu kati ya tano iliyo tayari kutumika. Tunakabiliwa na upungufu wa PPE na dawa za kuua bakteria. Kila watu 10 hapa wanatumia bafu moja na kila chumba watu wawili.
Kuna mambo tele ya kufanya katika nchi ambayo tayari ina migogoro wa kibinadamu duniani. Watu wengi hapa tayari wanakwasha koo. Kipindupindu na maradhi yanayoathiri koo yamekithiri sana kwa miaka mingi nchini humo. Zaidi ya watu milioni 24 wanaishi kwa misaada, ambapo inasuasua kwa kiasi kikubwa kutokana na vizuizi vilivyowekwa na vikosi vya muungano vinavyoongozwa na Saudia. Na sasa maafisa wa kutoa misaada wa Marekani wameamua kuacha kufadhili, kupunguza takriban dola milioni 70 iliyokusudiwa kwa watu waliopo upande wa kaskazini unaodhibitiwa na Wahuthi. USAID linasema wakulaumiwa ni Wahuthi.
Panapokuwa na hatari ya misaada kutofika inapotakiwa, kunafuta miradi hiyo na badala yake misaada hupelekwa kwa wanaohitaji zaidi. Wakati huo huo, ni wa Yemen wanaoishi kwa hofu kutokana na COVID-19 ndio watakaoathirika zaidi.
Licha mpango wa kusitisha mapigano ili kusaidia nchi kuwekeza nguvu zake katika kupambana na virusi hivyo, mapigano yameendelea. Vita hivi vimeivuruga kabisa Yemen, na sasa na ugonjwa huu wa kutisha, hakuna dalili ya watu wa nchi hii kupata ahueni. Zuhra Yunus, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. New Zealand imesifiwa kuwa jasiri na kuchukua hatua madhubuti kukabiliana na virusi vya korona, lakini sasa mwishoni mwa siku yake ya kwanza baada ya masharti kuondolewa, watu wanaanza kupata picha kamili ya kurejea katika shughuli za kawaida. Maana yake hasa ni nini? Maelfu ya makampuni sasa yamefunguliwa, huku maduka na migahawa ikiwakaribisha tena wateja kwa mara ya kwanza tangu mwezi Machi. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Akitumia vyema fursa ya uhuru huu mpya, meya huyu wa New Zealand alienda mbali zaidi kupongeza awamu mpya kulegeza masharti iliyochukuliwa na nchi yake. Wananchi wa New Zealand kwa mara nyingine tena wanaweza kufurahia kwenda kumbi za filamu, madukani na kwenye vituo vya mazoezi.
Let's go, let's go. We'll start cutting at 12:01, so come on in.
Lakini juu katika orodha, wengi walikwenda kwa vinyozi kukata nywele, wakitaka sana kuzipunguza. Walikuwa kwenye foleni ndefu usiku kucha kuingia saluni.
Aliwaandaa vijana na saa 3 kabla ya kinyozi kufungua, saa 6 tulio. Kwa hiyo tunakwenda kuonekana watanashati wakati tunarejea kazini kesho.
New Zealand inaonekana kuwa imefanikiwa kupambana na virusi, ikiwa na vifo 21 katika nchi yenye watu milioni 5. Taratibu wamekuwa wakilegeza masharti kwa wiki kadhaa sasa. Sasa watu wanaweza kukutana tena kwenye mikahawa.
Inanishangaza na inanifurahisha kukutana tena na kwa kweli kuwa kwenye mazingira tofauti. Hiyo imekuwa faida kubwa naweza kusema. Mwonekano wa kuvutia, siku nzuri kabisa na hali kubadilika tu ya kumpata mtu mwingine akinitengenezea kahawa inanifurahisha sana.
Biashara bado itahitajika kufuata masharti ya kukaa mbali mbali na hatua nyingine kali za kiafya.
And the other thing that's really bizarre.
Kitu kingine cha kushangaza kwa kweli, kwa kujivunia kabisa, tunaonyesha bidhaa zetu za usafi na kufuta meza zetu. Mara nyingi huwa tunazificha huko, lakini sasa ni kama kusema tuangalieni sisi wasafi.
Hapa mjini Christchurch, shule hii ni ya kwanza kufungua milango yake katika sekta ya elimu.
Absolutely delightful.
Bila shaka tumefurahia. Unajua hii ndiyo maana ya shule, kauli mbiu na nguvu ya wasichana. Tabasamu pande zote kuanzia kwa walimu na wanafunzi na bila kushangaza hadi kwa wazazi pia.
Kama ilivyo kwa nchi nyingine nyingi duniani, uchumi wa New Zealand umepigwa vikali. Katika bajeti yake, serikali imetangaza dola bilioni 30 zitakuwa ni fungu la kufidia uchumi. Kutakuwa na ruzuku ya matumizi mengine kama kufidia mishahara, huduma za afya na miundombinu. Kwa taifa ambalo kutoka nje ni sehemu ya maisha ya kila siku, raia wa New Zealand wamepata ahueni baada ya masharti ya kufungiwa ndani kuondolewa. Wakati nchi inalegeza masharti kurejea maisha ya kawaida, wengi bado wanajaribu kutathmini kiuchumi ni kwa kiasi gani COVID-19 itakuwa imeathiri maisha yao. Kwa sasa, baadhi yao wanafurahia tu siku ya kwanza ya nyakati za furaha na uhalisia wa kuwa pamoja tena. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa mbalimbali kuhusiana na janga la corona na takwimu vile vile, hali kadhalika pia unapata video mbalimbali. Naam, mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tusikose kuungana nasi tena siku ya Jumatatu na kutakia usiku mwema, weekend njema, usiku mwema, alamsiki.